The way, big story on trending right now, dunia nzima inazungumzia story ya Diddy na hatuwezi kuiweka aside. Huyu jamaa wanamfunga miaka sio 3000 kwa sababu today kuna huyu jamaa Houston attorney, yani mwanasheria kutoka Houston, au sio bwana?
Kwa nini tena? Houston.
Unakwambia anaenda kuwawakilisha watu wengine 120 ambao wanamtuhumu Diddy kuwafanyia vitendo vibaya.
Woo!
Na vitendo vibaya hivyo kawafanyia vijana wenye umri kati ya miaka 9, 15 umo.
Ah. Oh, mwanangu.
Kwa hiyo full story kuhusiana na hii kesi ya Diddy ambapo the Art of Dialogue wameposti kwamba Tony Buzbee, mwanasheria toka Houston, amesema atawakilisha walalamikaji 120 wanaomtuhumu Diddy kuwafanyia vitendo visivyofaa ikiwemo kwa, au sio bwana, na mengineo, endapo ambapo kuna wanaume 60 na wanawake 60. Watu hao 120 wamewasilisha malalamiko yao wakidai kufanyiwa vitendo hivyo, wengine wakiwa wangali wadogo sana, yani miaka 9, 14 na 15.
Okay.
Lakini pia sasa mwanasheria wa Diddy naye kaja kusema kwamba we can't jibu kila allegation inayokuja. Yani kila tuhuma tu inakuja tunajibu papa papa, hamna.
Of course, yeah.
Ambapo sasa as Mr. Combs legal team has emphasized he cannot address every meritless allegation in what has become a reckless media circus.
Lakini ni kweli.
Kila mtu media anazungumza. Yani kila mtu sasa ajifanya mwanasheria.
Alafu sasa kila mtu anaibuka anasema na mimi alinifanyia. Wewe were you by that time?
Na mimi
Na mimi nilienda nikaambiwa nikaangalie movie.
nilivunjwa.
Na mimi niliambia tukaangalie movie nikagoma. We.
Sema kuna vitu vingine ni aibu hata kusema.
Ulikuwa wapi? Unajua mimi kitu kinachonifikirisha OG, hizi kesi 120 ambazo watu wamezisubmit kwamba na mimi alinifanyia. Mbona zilikuwa kimya kabla ya hizi sakata
Kuna kitu kinaitwa timing.
kwamba timing ile walikuwa wanasubiria.
Sasa huna hata shilingi 100 kumfunga Diddy utaweza?
Kwa hiyo walikuwa wanasubiria Diddy akutwe na makesi
Timing.
ya madawa na nini.
Na hivi hujawahi kuonaga kwamba watu wanapiga mwizi afu na mimi aliniibiaga huyu?
Okay.
Na unapatia ka upenye humo humo tu.
Basi watatajwa watakuwa. Maana kuna habari nimekutana nayo anasema of course ni sio tusemeje? Inasemekana kwamba wapo mbioni kutajwa kila ambaye alishiriki au ambaye alihusika, aliathirika kutokana na effect za Diddy.
Si ndo maana hata jela aligoma kula kwa sababu kuna watu inasemekana wako nje wanaweza wakafanya assassination.
Wakamwekea sumu kwenye chakula.
Wakamwekea sumu akagida ya panya, basi watu wakapiga inna lillahi. Kwa sababu gani unajua? Sikukata ushahidi. Maana kuna wengine watakuwa mentioned tu.
Yeah, mwanangu.
Na kuna wengine wanaweza wakadhalilika pia.
Ni udhalilishaji.
Wasio mentioned kwenye hii kesi kwa kuhusika, ila wakawa mentioned kwa kufanyiwa kile kitendo. Kwa hiyo ikawa dhalilisha in one way or another. Modo, ushakupoteza shilingi ngapi katika maisha yako ambapo